Gentlemen, hit them up with this one.
Ni mwaka 2018 ilikuwa ni kombo ya kimahusiano kati ya msanii kutoka hapa nchini Tanzania 255 Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna N. Ilikuwa ni huba zito sana kati ya wawili hawa, huyu mmoja kutokea Kenya na mwingine kutokea nchini Tanzania, na kwa pamoja wakafanikiwa kupata mtoto mmoja, lakini mara baada ya hapo kila mmoja kazishika hamsini zake, na tumeona Diamond Platnumz upande wa mahusiano ameendelea kuzungumziwa katika engo nyingine, na Tanasha Donna pia licha ya kuachana msanii huyu mkubwa, lakini jina lake likawa kubwa na akazidi kujiongeza zaidi kwa upande wa muziki, kufanya vizuri, na ni moja kati ya brandi kubwa upande wa muziki, hasa kwa wadada ambao wanafanya vizuri kwenye game la muziki kwa nchini Kenya. And upande wa mahusiano amejitahidi sana kutokuzungumziwa, hakuna mtu ambaye kufahamu exactly Tanasha Donna kwa sasa ana date na mtu gani, licha kwamba kuna kipindi aliwahi kuhusishwa kuwa na baadhi ya watu, lakini hajawahi mwenyewe kuprove moja kwa moja na hivyo kutengeneza ukakasi kwa wengi. Na kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter yenye wafuasi 26,000, Februari 27, siku ya jana, ni Jumapili ya over the weekend, alitweet hivi: "Dear future husband, wherever you are, you are one lucky man", akimaanisha kwamba ana bahati sana, yani akimaanisha kwamba ana bahati ya kumpata mrembo kama yeye. Sasa kwa hii tweet imeonyesha huenda Tanasha Donna bado hayupo kwenye mahusiano yoyote, yani yupo single, na hii ni kutokana na hiki ambacho amekisema kwamba mumewe ajaye popote alipo ana bahati sana, licha kwamba haijajulikana ana bahati ya nini kumpata mrembo kama yeye, ya kwamba ni wife material, ni mtulivu, ama ana bahati tu ya kumpata mrembo mwenye jina kubwa, mwenye heshima yake na brand ambayo ametengeneza kwa muda mfupi tu na kuweza kuheshimika pia. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba ukiwa star alafu ni mtoto wa kike, ukitangaza mahusiano yako wanasema sio vyema, kutokana kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa kiume wanapenda kumuona msanii ama mtu ambaye anamshabikia akiwa single, ama hata kama ana mahusiano basi asiweke hadharani. Huenda pia Tanasha Donna yupo huko, ama la tu ameamua kuwa low key upande wa kumuonesha mtu ambaye ana date naye, ama kupitia tweet hii pia akawa ameudhirishia umma kwamba kwa sasa ama ni kwa muda hayupo kwenye mahusiano. Una kipi cha kusema juu ya hii tweet ya Tanasha Donna kudai kwamba mwanaume ambaye atamuoa basi ana bahati kubwa sana ya kuwa na Tanasha Donna? Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.